Pale. Vua miwani. Sikuoni sura. Okay, karibu sana.
Asante.
Nikusaidie nini?
Unafikiri utanisaidia nini zaidi ya kunionyesha mashamba yangu?
Ondoa wasiwasi. Ukilima na Jatu unakuwa hauna stress kwa sababu tunajali mteja na kuthamini. Pia lazima ujiridhishe na kitu tulichokifanya.
Ah.
Mkongo, Mkongo. Njoo mara moja.
Hiyo nini hiyo?
AC. Sikiliza, huyu ni mteja wetu. Naomba uandae mazingira ili niweze kwenda naye shambani huyo, ili ajiridhishe.
Oh. Do karibu sana ndeko na ngai, karibu Jatu. Hapa kila kitu kiko bie kabisa, ndo kama naona kabisa wenyewe wanasema Kongo, koko ndele bosoeza koko mateto moninga na ngai.
Anachomaanisha yeye kwamba ukilima na Jatu unakuwa hauna stress kwa sababu upo sehemu sahihi na sehemu salama, na ni haki yako kujiridhisha na kitu tulichokifanya sisi. Kwa hiyo ondoa wasiwasi.
Ah, basi twende.
Sawa, tunaenda kuja andae mazingira.
Shambani, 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 mazao bora shamba. Bwana mama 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 mama, chikimichi inavyokimbia hii. Hii. Bwana hii. Oya, oya. Wakati wa kurudi tupande gari, tupande miti, unaonaje?
Ni sawa unachokisema, na ndio maana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasisitiza sana tupande miti kwa wingi. Ni swala la msingi, ni zuri sana hilo swala.
Ah, kwa ajili ya vimvuli na upepo na hewa.
Yep. Mbona sijakuelewa? Unamaanisha nini?
Nimefanikiwa.
Unasema umefanikiwa? Kwa lipi?
Nilitaka usinielewe.
Wewe bwana, mambo yako.
PLC. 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 We PLC.
Bwana wewe, unasemaje bwana? Unaona naendesha gari hapa? Eh?
Nilitaka niulize, yani nyinyi kwa sababu gani sasa mashamba yenu tunayafuata mbali kama hivi? Mbali sana, wakati kule kule Dar es Salaam kuna sehemu hizi Kibwena mashamba kibao, kuna pale bonde la mto Msimbazi pale, ukisema ulime mchicha pale unapata mchicha mwingi, maspinach yale machainizi. Ukisema uende kule wapi Vikindu kule kuna mashamba kibao kule Kigogo kule Kintiku mashamba kule unaweza ukawekeza sehemu nyingine kule wapi Chanika ndani ndani kule maeneo kibao Dar es Salaam. Sasa kwa nini tunasafiri umbali mrefu kiasi hiki?
Labda ujue kitu kimoja. Mashamba ya Jatu yako mbali kutokana na hali halisi ya kilimo husika. Watafiti wetu wa mazao pamoja na udongo walijaribu kufanya utafiti na kuzunguka Tanzania nzima, mwisho wa siku wakajiridhisha, na ndio maana Jatu tunalima huku. Hii ndio Jatu bwana. Una lingine?
Ah.
Na
Nyinyi mnafanya vitu kitaasisi, kiprofessional.
ndio maana tukaitwa Jatu. Ya, ondoa wasiwasi. Una swali lingine? Okay, funga mkanda tuanze safari, maana safari ni ndefu sana.
Kwani wewe unaweza ukaona nishinda mimi kujijali?
Mke wangu. Nashukuru Mungu nimefika salama. Nashukuru kwa kweli. Yaani hapa nina shauku. Natamani pakuche haraka nikaone hayo mashamba. Sasa unajua kielele changu kilivyokuwa juu. Nataka na shamba letu likiwemo. Ndo nataka nikashuhudie sasa kwa macho. Nataka nikaone sasa kama hilo shamba letu ni bonge la shamba au shamba la bonge. Sema mwenzangu, ikiwa shamba la bonge tujiandae kuchekwa na majirani na kubandikwa majina ya ajabu ya ajabu. Likiwemo jina la washamba shapu.
Tumefika bado?
Bado. Sasa ndo tumefika rasmi.
PLC, mbona umeniziba macho?
Ndio. Hizi ndio kanuni za supplies. Supplies unafanywa kama hivi, na ndio maana wakaambiwaje, ukilima na Jatu unaondoa stress.
Wewe upo nyuma yangu eh?
Hapa
Nimekuhisi. Lote langu hili
lote ni lako. Na ndio maana wakaambiwaje, ukilima na Jatu unaondoa stress. Lote lako, lote.
nililokuwa naliongoza kwenye simu.
Aswa, wala hujakosea, ndo lenyewe. Okay, sorry. Halo? Halo? Nimemleta kuja kuangalia shamba lake. Nipo Kiteto. Nitakupigia. Nipo kwenye shamba la mahindi. Nitakupigia. Sasa kuhusu Jatu. Wewe bwana! Silikuwa hapa.
Sasa mume wangu, hayo mazao tutayaweka wapi na tutayauza wapi?
Kwa hilo mke wangu wala usijali. Jatu atatutunzia mazao yetu katika hifadhi ya maghala yao mpaka pale bei mpaka pale bei ambapo itakuwa sawa kwa wakati huo ndo tutauza.
Kweli mume wangu? Sasa ili ghala la nyumbani mume wangu tunalifanyaje?
Hilo la nyumbani halina kazi tena, wewe litie mchuzi mpe paka ale. Ndo hivyo. Mimi na Jatu hatuachani mpaka kifo. Nilikuwa nawasifia hapa kwa mke wangu.
Safi kabisa. Wonderful. Yaani umenifurahisha, congratulations. Eneo hili pia tunategemea kuwa na mradi wa kilimo cha umwagiliaji hapa hapa. Umeona ile eneo? Umeona ile eneo? Eneo hili ni kwa ajili ya kulima zaidi ya msimu mmoja mmoja. Kupitia mradi huu tunategemea kuanza na uwekezaji wa ekari 500.
Haki ya Mungu si wapingi bro.
Lakini pia kupitia mradi huu tutakuwa na kiwanda hapa hapa. Yaani utakapopata tabu tena, sijui umekuja na mazao yako upeleke sehemu nyingine. Umenipata? Lakini pia tutakuwa na maghala pamoja na makazi kwa ajili ya watumishi wetu na wakulima kama nyinyi. Vile vile ukiangalia kule tulipoanzia safari kule mwanzo, tumeshaanza ujenzi. Ujenzi tumeshaanza. Sasa basi, habari njema. Ukija msimu mwingine unalala hapa hapa. Yaani unakuja wewe na nguo zako. Ufikirii sijui uje na hela ya kuchukua hoteli. Ufikirii sijui kuja na hela sijui ya kununua vyakula huko. Hapana. Vyote vitakuwa hapa. Kwa hiyo ukija unalala hapa. Kwa hiyo tutakuwa na vyumba vya watumishi pamoja Na wageni wetu ili mkija mwe huru.
Sasa wewe unafikiri mimi ungeniambia nije bila nguo ningeziacha?
Wewe bwana wewe. Wewe bwana leza wako una maneno mengi sana.
Blaza PLC.
Naam, nakusikia.
Sasa kama kwa mfano sasa mimi hapa ninataka nilime zaidi na zaidi yani. Mnaweza mkankopesha bila riba eti?
Bwana wewe, usijali. Jatu itakukopesha tena. Kupitia, alafu kingine sasa nikwambie, kupitia mkopo huu. Narudia tena, kupitia mkopo huu utaweza kulima mashamba mengi zaidi ya hapo. Sawa? Na safari hii utafurahi wewe. Ondoa wasiwasi, yani utafurahi kabisa. Nifate.
Naenda kuwatangaza.
Nifate. Bwana! Nifate huku.
Haya.
Ushakuja? Bwana nikwambie kitu. Yaani hapo sasa umejibia mwenyewe. Kwa sababu ile shamba unajua ndio shamba lako hilo.
Ah, kumbe umeniona?
Ah, mimi sijakuona ila tu nimesikia muhindi umelia ko, mimi si mtaalamu. Kwa hiyo najua kila zao linavolia. Na ujue mimi mlio wa nani wa nanasi, na ujue mlio wa fenesi, mlio wa embe, mlio wa chungwa mpaka wa hindi. Kwa sababu niliposikia tu ko, nikasema tayari huyu bwana kashajibia kwenye shamba lake.
Ah. Kumbe langu. Ah, nimetoka kukagua. Nimetoka kukagua mashamba. Ah, aisee, acha. Acha, acha, acha kabisa. Acha kabisa. Nimetoka kukagua mashamba. Nimetoka, kumbe ni mabonge ya mashamba. Sisi mwanzo tulikuwa tunafikiria tutakutana na mashamba ya bonge. Ah, tofauti na tulivyofikiria yani. Hey! Yani unaambiwa ekari zake hizo umbali wa kutoka huku unaambiwa mpaka huko. Yani ni sehemu kabisa unaweza ukapanda daladala na usifike ukashuka msaada tutani. Afu mazao yake mazuri yamenawiri, kijani kibichi. Yani yana afya mazuri. Ah, wewe acha tu. Yaani kwa jinsi nilivyoona na maelekezo niliyopewa, kama ndo hivyo hivyo inavyokuwa katika, kwa sababu wana mikakati mingi mwanzo, kati na mwisho, alafu wana zile long term plan zile. Mwenye pupa hatakiwi, mwenye pupa hatakiwi. Hapo anatakiwa mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya mabadiliko. Ah, mi Jatu bwana, mi Jatu nimetokea kuwapenda kusema kweli. Haki ya Mungu na Mtume nawapenda Jatu.
Kuna msemo wa Waswahili unasema aheri ya wali maharage kuliko walimwengu. Hapa tulipo ni shamba la maharage. Hivi ni kweli maharage ni bora kuliko mwengu?
Swali lako ni zuri, liko sawa sawa. Hapa nipokuleta ili ni eneo la kilimo cha maharage. Na kama unavyoona mwenyewe jinsi yalivyokuwa mazuri, yamestawi katika weledi wa hali ya juu.
Ndio ushanijibu hapo.
Acha maneno kwenye kanga hayo.
Afu umenileta huku mashambani, lakini sioni kama umetenganisha maeneo kwa mtu mmoja mmoja. Sasa mimi hapa nitajuaje ekari zangu ziko wapi? Anacheka.
Sikiliza. Kupitia kilimo chetu cha pamoja kuna mfumo ambao tumeuweka, yani kila mwanachama anapata haki sawa kwa pamoja. So umeona hapa? Hapa kuna wanachama wengi sana. Umeona? Lakini tumeweka utaratibu wa kulima kwa pamoja, alafu mwisho wa siku kuna wastani wa kugawana kwa pamoja. Umeelewa bwana? Mfano ekari moja ya maharage ni gunia 15. Kwa hiyo kila mteja wetu au kila mwanachama wetu anapata haki yake vile vile ya gunia zake 15. Yaani wewe 15 na mwingine 15. Kwa hiyo usijali kuona hivi. Usijali kuona hivi kwa sababu hili ni shamba la wanachama wetu.
Hi. Mbona udelelo?
Usijali. Hii ndo maraba.
Shikamoni.
Hii ndo Jatu PLC. Inamthamini mteja na kumjali mteja na kumjali mwanachama. Bwana.
Eh?
Bwana, nini tena?
Nilikuwa nasikilizia milio ya kishindo cha hili dubwana jinsi linavyotembea na ardhi mtingishiko wake. Yaani kama vile ambavyo wewe unaweza ukaitega treni ikiwa inapita kusikilizia milio kwenye reli.
Lile ni kwa ajili ya kuvunia mpunga. Kwa ajili ya kuvunia mpunga. Ndio maana unaona hapa linavuna.
Sasa kile pale kinachotemwa kwenye exhaust kile nini kile?
Aha. Kile kinachotoka kwenye kisozi yale tunaita makapi. Yaani mpunga unavovunwa ukiingia mule, ule mpunga unajitenga na majani. Kwa hiyo majani yanakuwa yanaanguka, mpunga unabaki, vinachukuliwa viroba, vinakinga ule mpunga. Yeah.
Manake majani ndio yale yanatoka kwenye exhaust.
Ehe, yani pale umeshajichembua majani pembeni, mpunga uko pembeni.
Kwa manake lile ni gari mashine.
Kwa ajili ya kuvunia mpunga.
No. Kwa hiyo kumbe hapa ndo kinapolimwa cha mtume hapa.
Kilombero moja.
Mpunga mchele.
Na ndio maana unaona eneo lote limetawaliwa na harufu nzuri ya mpunga kwa sababu hili ni shamba la mpunga.
Kumbe ndo unatokea hapa.
Yeah.
Sasa we PLC, hebu nikuulize.
Ndio. Ya, uliza.
Sasa hapa kwa mfano ikatokea dhoruba ya mafuriko ikazoa mazao yote ikayahamisha mpaka kwenye shamba la jirani huko, ehe, nyie mnamjibu nini mwenyewe?
Ondoa hofu katika hilo. Jatu kama Jatu tumeandaa kuna kitu kinaitwa bima ya kilimo. Bima ya kilimo inamlinda mwanachama wetu pamoja na mteja wetu. Yaani endapo mazao yako yameathirika na athari isiyozuilika, basi sisi kama Jatu tunakuja kulipa kila kitu.
Mnalipa nyie?
Tunalipa sisi.
He, nyie mpate hasara.
Na ndio maana ukaambiwa ukilima na Jatu unalima bila stress, kwa sababu tunamjali mteja na tunamthamini mteja, tunamjali mwanachama na tunamthamini mwanachama pia. Ukilima na Jatu unalima bila stress.
Sasa lile linaenda hadi wapi lile?
Lile linaenda mpaka kule, umeona kule? Ile kazi yake ni kuvuna. Umeona hapa palipokuwepo? Hapa pia pamevunwa. Kwa hiyo na kule kote kutavunwa kutoka kama hapa.
Kwani lilikuwepo wakati wa kupanda?
Wakati wa kupanda walipanda watu.
Kwa nini lile lenyewe lishiriki kuvuna?
Kazi yake ni kuvuna.
Hamjafikiria kulichukua hili likafyeke kiwanja cha mpira labda?
Hilo sasa hapa mpaka tuongee na TFF.
Sababu hii linafaa kabisa, linanyoosha. Si unaona nyasi rula hii?
Si kama shule ya msingi? Yeah.